Breaking news, Yanga yamalizana na Mbrazili mpya. Bwana, Yanga kwa sasa inahitaji ushindi tu kwenye mechi tatu zinazofuata za Ligi Kuu Tanzania Bara ili jihakikishie rasmi ubingwa wa Ligi Kuu msimu huu. Lakini wakati wakijiandaa na sherehe za ubingwa, uongozi wa timu hiyo umekamilisha mpango wa usajili wa nyota mmoja matata ambaye kila shabiki wa soka Tanzania anatamani kuona akicheza timu yake. Nyota huyo ambaye Yanga imeshafunga hesabu za kumsajili ni kiungo fundi wa Singida Big Stars Bruno Gomes, ambaye kama mambo yataenda kama yalivyopangwa ataonekana katika jezi ya rangi ya kijani na njano au nyeusi katika msimu ujao. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga ambazo gazeti moja kubwa hapa nchini limethibitisha ni kwamba vigogo wa Yanga tayari wameshamalizana na Gomes wiki mbili zilizopita alipokuja Dar es Salaam kupatiwa matibabu. Na nukuu kutoka katika moja la gazeti kubwa hapa nchini linaripoti hivi: suala la usajili wa Gomes tulishalifunga na tunahakikisha kama mambo yakienda vyema msimu ujao tutakuwa naye kikosini. Huyu ni mchezaji mzuri sana na ataongeza kitu kikubwa kwenye timu yetu, tukizingatia tayari ana uzoefu wa soka la Tanzania na mazingira yake, alisema mmoja wa vigogo hao wa Yanga. Kigogo huyo alisema kuwa baada ya kumalizana na Bruno, kinachobakia kwa sasa ni kuanza mazungumzo na klabu yake ambayo nyota huyo kutoka Brazil bado ana mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Imeripotiwa kuwa usajili wa Bruno mwenye uwezo wa kupiga mipira iliyokufa umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mapendekezo ya benchi la ufundi la Yanga ambalo linaamini kuwa uwepo wa nyota huyo utaimarisha kwa kiasi kikubwa kutokana na kiwango bora alichokionyesha msimu huu. Bruno ameonyesha uwezo mkubwa na kucheza nafasi tofauti uwanjani kwa ufanisi wa hali ya juu, ambapo hadi sasa ametumika kama namba 6, namba 8, namba 10 na pia winga, huku akifanya vizuri katika ufungaji wa mabao na kupiga pasi za mwisho. Fundi huyo wa upigaji mipira iliyokufa hadi sasa ameifungia Singida Big Stars mabao 8 huku akipiga pasi za mwisho za mabao 5. Gazeti hilo lilimtafuta viongozi wa Singida Big Stars kutaka kufahamu undani wa habari hizi, lakini vigogo wote wa juu walikataa kutoa ushirikiano na kutaka atafutwe afisa habari wa timu hiyo. Gazeti hilo pia lilimsaka afisa huyo Hussein Masanza, na amesema kiungo huyo bado ana mkataba na timu hiyo na bado anahitajika, hivyo wazo la kumuuza kwa sasa halipo. Nikimnukuu anasema hivi: Bruno ana mkataba wa miaka 3 na timu inamhitaji sana ya Singida Big Stars. Hatuna mpango wa kumuuza kwa sasa, alisema Hussein Masanza. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Yanga haitapata tabu kumnasa Bruno kwa kile kinachodaiwa uhusiano mzuri kati ya timu ya Singida Big Stars na klabu ya Yanga. Hivi karibuni Singida Big Stars iliipa Yanga kipa Metacha Mnata kwa mkopo siku za mwisho ya usajili baada ya kipa huyo wa Wanajangwani Abu Msheli kuumia. Pia wakati Singida Big Stars ikitumia jina la Singida United iliipa Yanga kiungo Faisal Salum Feitoto akiwa tayari amesajiliwa tayari na Singida Big Stars.